Madereva wa magari madogo aina ya Hiace wanaofanya safari kati ya Mpanda mjini na Sitalike kupitia barabara ya Ibindi mkoani Katavi wameanza mgomo wakilalamikia magari aina ya Probox pamoja na bajaji kuingilia ruti hiyo na kuwachukulia abiria. Madereva hao wamesema hali hiyo imekuwa ikiwapunguzia idadi ya abiria na kuathiri kipato chao, hali inayowafanya kushindwa kufikia makubaliano ya mapato waliowekewa na wamiliki wa magari hayo, wakiongeza kuwa mgogoro huo pia umewaathiri abiria ambao kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya usafiri na kuongezeka kwa gharama za nauli kutokana na mgomo huo. Kwa mujibu wa madereva hao, malalamiko hayo yamekuwepo tangu mwaka 2024 na amefikishwa katika mamlaka mbalimbali ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpanda na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, lakini wanasema hatua za kutatua changamoto hiyo bado hazijawa na matokeo yanayotarajiwa.
Utaratibu ni kwamba tunafanya kazi kwa leseni. Ina maana leseni tunazofanyia kazi sisi tumepewa na mamlaka ya usafirishaji kutumikia njia hiyo, na sisi tunavyofanya kazi tuna utaratibu. Maanake kama hapa kuna foleni, tunafanya kazi kwa utaratibu, na kule pia tukifika kuna foleni. Lakini hivi vyombo vingine vya usafiri vinavyofanya kazi kinyume na utaratibu, kwanza havina utaratibu, maana vyenyewe vinazunguka tu, hata hapa stendi haviji. Maana yake sasa sisi hata upataji wa abiria unakuwa ni mgumu, kwa sababu vile vyombo vingine vinazunguka maeneo ambayo abiria wanapita. Kwa hiyo abiria hata hapa stendi wanakuwa hawafiki. Hata pia jiografia ya sehemu tunapoenda kule kijijini na penyewe pia sisi tuna stendi. Tukifika pale kuna sehemu maalum tunayopaki, lakini hivi vyombo vingine vinapitiliza kwenda sehemu nyingine ambapo ndio tuseme ndio center hasa ilipo, tofauti na pale stendi.
Unatuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, maslahi ya utendaji wetu wa kazi unakuwa ni mgumu, hatupati vile viwango ambavyo tumewekewa na matajiri. Inafika stage unaleta gari yako hapa, unakomea kwenda mara moja kijijini. Yaani changamoto inakuwa ni hiyo kwamba riziki haipatikani kwa sababu ya mwingiliano wa vyombo ambavyo vinakuwa havina leseni. Nyinyi wenye leseni mnashindwa kuifanya kazi husika.
Kwanza juzi mlikuwa mmepata taarifa hata watu zaidi ya 40 walikuwa wanakufa barabara hiyo kupitia gari mbili tu, kubwa na ndogo. Mtu ameahidi kabisa, wewe nitakumaliza. Yaani nafikia hatua kutafutana sasa, kwa sababu ya changamoto zilizopo ya kugombania abiria, na inaonekana kabisa wao wanaijia haki kule. Siku moja wamewasha magari na viongozi wao kuja kuchukua barabara ile pale, ni kama ndo ya kwao kabisa. Ni jambo ambalo lilitushangaza sana. Sasa hili limekuwa endelevu na mpaka watu wamefanya maamuzi kama haya, wamechoka. Leo hii tena tumeambiwa twende manispaa, sijui manispaa, wakati lengo la watu ni kwenda mkoani, lakini tumeambiwa twende manispaa. Manispaa inasaidia nini? Watu wamechoka kwenda manispaa, kila siku manispaa, kila siku manispaa. Leo tunataka tupandishe na wapi? Mkoani, ili kusudi mwafaka upatikane.
Nikasikiliza sikiliza kidogo, nikawa nimesikia kwamba gari kuna mgomo kidogo wa usafiri. Nikawa nimeenda kutafuta bodaboda ili niweze kuondoka niwahi kwenda kufanya kazi. Bodaboda akaniambia hela kubwa sana kiasi kwamba hata kama nikienda na bodaboda tuseme ni kama 5% ya mshahara ambao naweza nikaupata kwa siku ya leo na kesho. Kwa hiyo ni hasara kwangu. Nikabidi nisubirie hapo. Baadaye nimekuja kusikia tamko la kwamba saa 4, saa ngapi, saa 3 gari zinaweza zikaanza kutoka, nikasema nisubirie. Lakini nimekaa nimesubiri mpaka hiyo saa, mpaka sasa hivi nashangaa naanza kuona tena magari ya polisi yanaingia. Kwa hiyo ina maana hamna ile ratiba ya kwamba kuna gari inayotoka hapa. Nikaendelea kukaa. Nimejaribu hata kuzunguka kidogo kidogo kutafuta usafiri mwingine. Hizi gari ndogo ndogo inayoishia mwanzo haifiki kule ninakoenda mimi. Niliambiwa nauli 3,000. Ambayo hiyo 3,000 nilikuwa naendaga mpaka kule sehemu napofanyia kazi. Kwa hiyo kidogo tuseme kwangu imenipotezea muda. Kwanza nalala guest cha kwanza. So ninapofanya kazi ndo ninapata hela ya kulipia chumba, nipate hela ya kula.
Mwenyekiti wa madereva wanaofanya safari kupitia ruti hiyo, Abdulrahman Karim, amesema wameamua kusitisha huduma hizo hadi pale watakapopata mwafaka wa kudumu, akisisitiza kuwa mgomo huo utaendelea hadi madai yao yatakapofanyiwa kazi.
Yaani hapo awali naweza kusema ilikuwa hafifu kwa sababu vyombo vya usafiri vilikuwa ni vichache, lakini siku zinavyozidi kwenda vyombo vya usafiri ndani ya jiografia ya mkoa ilikuwa ni vinakuwa vinaongezeka. Kwa hiyo sasa hivi vyombo vya usafiri ni vingi sana.
Leo hii mtu ameenda kukata LATRA, ameenda kukutana na mapato yameshaongezeka kwa kiasi hata kile tulikuwa tunakata, mara unakuta 150,000, bado mambo kibao, afu income ndogo. Alafu wale ambao wanalipia mapato madogo ndio ambao wanaofanya kazi na hawastahili kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ina maana in short tunaumia na tunaathirika. Si familia zetu zikanye povu sasa. Wao wanakula nyama, si familia zetu tunakula mchicha. Kwa hiyo kiukweli limetuumiza na mpaka tumeshafikia ina sasa linatuumiza. Kwa hiyo tunachotaka utekelezaji. Kama sisi hatustahili kufanya hizi kazi, watuambie tutoe haya magari yetu. Ila kama tunastahili kufanya kazi, tunataka tamko hilo, hamna kingine. Maana huduma itaendelea pale endapo tamko tutakapokuwa tumelipata.
Mimi ni Swau Mkatambo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.